Bwana Mungu wa mitume.
Receive all the glory this hour, my Father.
Pokea utukufu wote katika saa hii, Baba yangu.
Thank you, Lord, for this meeting.
Asante Bwana kwa ajili ya mkutano huu.
Thank you, Father, for this service.
Asante Bwana kwa ajili ya ibada hii.
Ask you, Lord, that you pour thy Spirit upon this service, O God.
Na kuuliza Bwana ukamimine Roho wako juu ya ibada hii,
That you anoint this meeting mightily, Lord,
kwamba utie mafuta mkutano huu kwa ukuu,
that we may serve you in the Spirit.
ili tuweze kukutumikia katika Roho.
Thank you for the gospel of truth.
Ni asante kwa ajili ya injili ya kweli.
Cause your word to flow in this city,
Ruhusu neno lako liweze kuenea katika mji huu,
to come forth, O God, to every soul
liweze kuja kwa kila nafsi,
that is before your presence.
kila nafsi ambaye yuko mbele zako.
Thank you for this Sabbath.
Ni asante kwa ajili ya Sabato hii,
Pour your blessings upon us.
ukamimine baraka zako juu yetu,
All the spiritual blessings there is.
baraka zote za kiroho zilizoko
As we go to serve you, Lord, anoint our feet.
tunapoenda kukutumikia na mikono yetu,
Strengthen us, Lord, that we may serve you, Lord, with all our strength, O my Father.
ukatutie nguvu ewe Bwana, ili tuweze kukutumikia kwa nguvu zetu zote, Baba yangu.
Ask you to anoint every one of us greatly,
Na kuuliza ukamtie mafuta kila mmoja wetu kwa ukuu,
that you open the ears to hear the word of God,
ukafungue masikio yao waweze kusikia neno lako,
open their eyes to see thy salvation.
fungua macho yao waweze kuona wokovu wako,
Let the word of God to prevail, Lord,
na neno la Mungu likaweze kushinda katika ibada hii.
in this service. Pray, my Lord, that all that we shall give unto you, my Lord,
Na kuomba Bwana wangu kwamba yote tutakayokupa Bwana wangu
may be acceptable before thee.
ikaweze kukubalika mbele zako, nguvu zako zikaweze kutawala, Roho wako aweze kutawala na kumiliki
Let your power prevail. Let thy spirit rule and reign. Everything of a man, let it be brought down.
kila kitu cha mwanadamu kikashushwe chini, vitu vya mwili ewe Bwana
Things of the flesh, O Lord, they be subdued under the power,
zikaweze kushushwa chini ya uwezo, hata nguvu ya Injili.
even the power of the gospel. Bless our souls richly, Lord.
Bariki nafsi zetu kwa utajiri Bwana, ukamiliki mambo yote,
Take charge of all things even as we start this service till the end, O my Father.
hata tunapoanza ibada hii hata mwisho. Baba, utukufu wote ni wako Bwana.
All the glory belongs to you. I pray for all thy preachers, wherever they are today, Lord, move upon them by the power.
Naombea wahubiri wako wote popote walipo siku ya leo, ukaenende juu yao kwa nguvu yako, ukanene neno lako kupitia kwao, hata kwa kila nafsi atakayekuja kanisani.
Speak the word through them, Lord, even to every soul that shall come to the church. Bless the brethren in Uganda.
Wabariki ndugu zetu kule Uganda, neema yako ikawatosha.
Let your grace be sufficient. Let it please you to deliver thy people.
Pendezwe Bwana kuwakomboa watu wako, wateule wote walioko Malawi.
All the saints that are in Malawi, let thy word prevail there.
Neno lako Bwana likatawale kule, watu wako hata walio kule India, injili ya kweli Bwana ikaweze kutawala.
Thy people, even that are in India, let the gospel of truth to prevail. Continue to save many souls in Africa,
Endelea Bwana kuokoa nafsi wengi hapa Afrika, hata kote, safari yote mpaka Marekani na ulimwenguni kote.
even all the way to the U.S., Lord. In the whole world, my Father.
Baba yangu, wafungue milango Bwana kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
Make doors to open for the word of God, for the kingdom of God is at hand. I thank you, Lord, for this city
Nakushukuru Bwana kwa ajili ya mji huu na kila nafsi aliye mahala hapa, neno la Mungu liweze kutawala hata kwa wokovu wa nafsi wengi.
and every soul that is here. Let the word of God to prevail to salvation of many souls. Bless our children, Lord, anoint them greatly.
Bariki watoto wetu Bwana, kawatie mafuta kwa ukuu, wabariki watu wako,
Bless thy people. Let the word of God have the place in their hearts.
neno la Mungu likawe na sehemu katika mioyo yao.
Oh God, I thank you.
E Bwana, nakushukuru, nalisifu jina lako kuu saa hizi na kutumainia Yesu kwamba utatubariki leo kwa ukuu, ukawe pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako.
Praise your great name right now. I believe in you, Jesus, that you'll bless us today greatly. Be with us for the glory of your name. Let the sick to be healed.
Wagonjwa wapate kuponywa, wenye njaa wapate kulishwa,
Let the hungry to be fed. Let the thirsty to drink thy water of life.
na wenye kiu wanywe maji yako ya uzima.
And Lord, take charge of all things.
Na Bwana ukatawale mambo yote.
I thank you, Lord, for every blessing upon us.
Na kushukuru Bwana kwa kila baraka juu yetu.
Thank you, Lord, for every soul.
Asante Bwana kwa kila nafsi, ni asante kwa mambo yote.
Thank you for all things. Pray this prayer, Lord, in the name of Jesus Christ.
Naomba ombi hili Bwana katika jina la Yesu Kristo.
And everybody here say amen.
Na kila mmoja hapa aseme amina.
Amen, amen.
Amina, amina.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
I want us to say a big amen. Praise the Lord.
Amen. Sifuni Bwana Yesu. Amina.
Say hallelujah.
Hallelujah. Semeni haleluya.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Sifuni Bwana, haleluya. Amina.
I hope you know the washrooms are downstairs.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Make sure you give your tithes and offerings. So that we can sing.
Nataka nisome andiko moja ili tuweze kuimba.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. We are going to read the book of Psalms 84.
Soma katika Zaburi mlango wake ni wa 84.
Psalms 84.
Zaburi mlango ni wa 84.
Verses 1 and 2 to 4 there.
Mstari wa kwanza, wa pili hadi mstari wa 4 pale.
You are there, say amen.
Kama umefika hapo sema amina.
Amen. The Word of God says, "How amiable are thy tabernacles, O Lord of hosts.
Neno la Mungu lasema maskani zako zapendeza kama nini.
My soul longs, yes, even faints for the courts of the Lord. My heart and my flesh cries out for the living God."
E Bwana wa majeshi, nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Bwana.
How amiable are your tabernacles, O Lord of hosts. My soul longs, yes, even faints for the courts of the Lord. My heart and my flesh cries out for the living God.
Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I hope that is how we are feeling, all of us today.
Natumai kwamba hivyo ndivyo kila mmoja wetu anahisi siku ya leo.
Amen.
Amina.
That everything within us is longing for the Lord.
Kwamba kila kitu ndani yetu kinamtazamia, kinamwonea shauku Bwana.
Our hearts, our souls,
Nafsi zetu, mioyo yetu, hata miili yetu
even our flesh is longing for the presence of the Lord.
zinaonea shauku uwepo wa Bwana.
Praise God.
Sifuni Mungu.
We are gathered today in this Sabbath
Tumekusanyika leo katika sabato hii katika jina la Bwana Yesu Kristo.
in the name of the Lord Jesus Christ, where two or three are gathered in His name.
Na mahali wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina lake, Biblia inasema kwamba Bwana yu kati yao.
Bible says the Lord is in their midst. So the Lord is in our midst today.
Hivyo basi Bwana yu kati yetu siku ya leo.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because we are not gathered for anything else.
Kwa sababu hatujakusanyika kwa lolote lingine.
We are not here for our own reasons.
Hatuko hapa kwa ajili ya makusudi yetu wenyewe.
We are not here for our own purpose.
Hatuko hapa kwa ajili ya malengo yetu binafsi.
But we are gathered in the name of the Lord
Lakini tumekuja hapa katika jina la Bwana
so that we can offer sacrifice to Him,
ili tuweze kumtolea yeye dhabihu,
so that we can thank Him for His keeping power,
ili tuweze kumshukuru kwa sababu ya nguvu zake ambazo zimetulinda,
so that we can praise His holy name because He's worthy to be praised.
ili tukasifu jina lake takatifu kwa sababu yeye anastahili kusifiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the day that the Lord has made,
Hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya,
which the Bible says in it we should rejoice.
ambayo Biblia inasema tunafaa kufurahi katika siku hii.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
If you had not rejoiced over the week, then today is that day.
Kama hauko umefurahi katika wiki iliyopita, leo basi ndio ile siku,
Because there are many things that you go through sometimes.
kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yawezekana umeyapitia wakati mwingine, nyumbani, kazini, hata shuleni, kwa sababu shetani yuko kila mahali.
At home, at work, at school. Because the devil is everywhere. Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus Christ has come today so that he can rule and reign.
Lakini Yesu Kristu amekuja leo ili aweze kutawala na kumiliki.
Hallelujah.
Haleluya.
Open your mind and your heart that Jesus may find a place in you.
Fungua nia yako na moyo wako ili Yesu aweze kupata nafasi ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
That the Lord may have his way.
Ili Bwana akaweze kupata njia yake.
When you come to the church of the Lord, when you come to the service of the King, you should close your mind of the things of the world.
Unapokuja katika kanisa la Bwana, unapokuja katika ibada ya mfalme, unafaa kufunga Nia yako kwa mambo yote ya dunia,
All things you have been doing and busy with and saying,
mambo ambayo umekuwa ukiyafanya na kuyafikiria, unafaa kufunga mawazo yako kwa vitu hivi, kwa sababu hii ndiyo siku ya Bwana.
you should close your mind of them. Because this is the day of the Lord. And you read about the Sabbath extensively.
Ukisoma kuhusu Sabato kwa upana,
Bible says in Exodus chapter 20 that this is the day of the Lord thy God.
ukisoma katika Kutoka mlango wa 20 nasema hii ndiyo siku ya Bwana Mungu wako.
It is not your day.
Hii si siku yako.
This is not the day of your business.
Hii si siku ya shughuli zako.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah. This is not the day for you to think about your things.
Haleluya. Hii si siku ya wewe kutafakari mambo yako.
You should not even think beyond that which you can throw your stone with your hands.
Haufai kuwaza zaidi ya kiasi unachoweza kutupa jiwe kwa mkono wako.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
It means your mind and your heart and soul should be here completely.
Yamaanisha hiyo inamaanisha kwamba nafsi, nia na moyo wako unafaa kuwa hapa kwa ukamilifu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that you can give time to God.
Ili uweze kumpa Mungu nafasi.
Your mind should be taken over by Jesus.
Nia yako inafaa kutawaliwa na Yesu.
Your soul and your body.
Nafsi yako na mwili wako.
Amen. You offer it as a living sacrifice.
Amina. Unafaa kuitoa kama dhabihu takatifu,
For this is the sacrifice that God wants.
kwa sababu hii ndio dhabihu ambayo Mungu anahitaji, na hata moyo wako.
And even your heart. Hallelujah.
Haleluya.
David had tasted the goodness.
Daudi alikuwa ameonja uzuri.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Of his tabernacle.
Uzuri wa nyua za Bwana, wa uwepo wa Mungu.
Of his presence. Hallelujah.
Haleluya.
And he said, I'm longing for that time.
Naye alikuwa anasema kwamba naonea shauku wakati huo,
Even my flesh is longing for the living God.
hata mwili wangu unamuonea shauku Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Even my heart.
Hata moyo wangu.
Amen.
Amina.
Because our bodies and our hearts are feeling good in the presence of God.
Kwa sababu miili yetu na nia zetu zinahisi vizuri katika uwepo wa Mungu.
Because the Lord comes with healing.
Kwa sababu Mungu huja kuna uponyaji.
The Lord comes with a blessing.
Mungu huja na baraka.
You have not come in vain today.
Haujakuja bure leo.
Praise God. You have come with a basket.
Sifuni Bwana. Umekuja ukiwa na kikapu,
By the end of this service, you are going home with some full baskets.
na mwisho wa ibada hii utarudi na kikapu ambacho kimejaa.
This is the place where you go to receive from the Lord.
Hapa ni mahali ambapo unaenda kupokea kutoka kwa Bwana.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thy coming is not in vain.
Na kuja kwako hapa sio bure.
That's why you should set your mind and spirit and heart in this.
Hiyo ndio sababu unafaa kuweka nia, moyo na nafsi yako iwe katika hili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
David said in verses 4, blessed is the man whose strength is in you.
Daudi akasema katika mstari wa 4,
All right, I jumped. Blessed are they that dwell in your house.
heri wakaao nyumbani mwako.
That's verses 4.
Mstari wa 4,
They will still be praising you.
wanakuhimidi daima.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed are they that dwell in that house.
Mstari wa 5, heri ambaye nguvu zake zatoka kwako.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana.
Verses 4 of Psalms 84.
Mstari wa 4 wa Zaburi ya 84,
Blessed are they that dwell in your house.
heri wakaao nyumbani mwako.
Amen.
Amina.
Praise God.
Amen.
For they will still be praising you.
Wanakuhimidi daima.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. It is good to dwell in the house of the Lord.
Haleluya. Ni vizuri kudumu katika nyumba ya Bwana.
David said, this one thing will I seek.
Daudi akasema jambo hili moja nalitafuta.
Amen. To be in the house of the Lord all the days of my life.
Amina. Ili niweze kuwa katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu.
Not when I'm only a youth.
Sio wakati mimi ni kijana tu.
Amen. Not for a few years.
Amina. Sio kwa miaka michache tu, lakini kwa miaka yangu yote, Daudi akasema.
All the days of my life, he said. Praise God.
Amina.
Because that's a blessed man.
Kwa sababu huyo ni mtu aliyebarikiwa.
It's a blessing to be in the house of God.
Ni baraka kuwa katika nyumba ya Mungu.
So we are blessed people today because we are in the house of the Lord.
Basi sisi ni watu waliobarikiwa siku ya leo kwa sababu tuko katika nyumba ya Bwana.
And they are blessed because also they'll be still praising God.
Na watabarikiwa kwa sababu Watakuwa wakimuhimidi Bwana daima.
That is why we are going to continue to praise the Lord.
Hiyo ndio sababu tutaendelea, tutazidi kumsifu Bwana kwa sababu tuko katika nyumba yake.
Because we are in His house. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You cannot be in the house of God and then fail to praise Him.
Hauwezi kuwa katika nyumba ya Mungu na ukose kumsifu,
Because our God loves the praises of His people.
kwa sababu Mungu wetu anapenda sifa za watu wake.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Blessed is the man whose strength is in you, in whose heart are the ways of them.
Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake.
Amen.
Amina.
He's talking about us.
Inanena kutuhusu sisi.
The strength that we have is from the Lord.
Nguvu tuliyo naye inatoka kwa Bwana.
The Lord is our strength.
Bwana ndiye nguvu yetu.
David said, the Lord is my strength.
Daudi akasema, Bwana ndiye nguvu yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Of whom shall I be afraid of?
Nimwogope nani?
When you have God as your strength,
Ukiwa na Mungu kama nguvu yako,
then you'll not be afraid of anyone.
kamwe wewe hautamwogopa mtu yeyote.
He said, what shall man do to me?
Akauliza, mwanadamu atanifanyia nini?
Amen.
Amina.
Because God is greater than man.
Kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko wanadamu.
God is greater than all of us.
Mungu ni mkuu kutuliko sisi sote.
Sometimes people feel better off without God.
Wakati mwingine watu hisi kwamba wao wako bora bila Mungu.
They think to have God and to walk with God and to go and worship God is a waste of time.
Wanafikiria kuwa na Mungu, kutembea na Mungu na kwenda kumwabudu Mungu ni kupoteza muda wao.
Wait until they are bedridden. Wait until they are sick. Wait until they are old.
Lakini wangoje wakati watakapokuwa wamelazwa kitandani, wagonjwa, wangoje hadi wakati watakuwa wazee.
Wait until they are almost dying.
Wangoje hadi wakati ambapo watakuwa karibu kufa.
They will know God is important.
Hapo ndipo watakapojua kwamba Mungu ni wa maana.
But it shall be too late for some of them.
Lakini kwa wengine wao watakuwa wamechelewa kupita.
That's why the Bible says, serve the Lord while you are still young,
Na hiyo ndio sababu Biblia inasema kwamba mtumikie Bwana ukiwa ungali mchanga,
so that those days may not come when you will say, I have no pleasure in this.
ili siku hizo zisije ambapo utasema kwamba sina furaha ama sifurahii haya.
There are people who will not even repent.
Kuna watu ambao hata hawatatubu, hata wakipigwa kwa mapigo bado watamlaani Mungu.
Even if they are plagued, they still curse God. Those are the cursed people.
Hawa ni watu ambao wamelaaniwa.
Thank God we are not one of those.
Shukuru Mungu kwamba sisi si kati ya watu hao.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
You should thank God He has given us the heart,
Shukuru Mungu kwamba ametupatia sisi moyo, ametupatia nia,
He has given us the mind, He has given us the ability to know this
ametupatia uwezo wa kuweza kujua haya
and to be gathered today in this holy Sabbath day,
na tuweze kukusanyika leo katika siku takatifu ya Sabato
that we may bless the Lord and praise His name,
ili tuweze kumhimidi Bwana na kulisifu jina lake, ili mioyo yetu iweze kufurahi katika uwepo wa Bwana.
that our hearts may rejoice in the presence of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Say they will be still praising the Lord.
Inasema watamuhimidi Bwana daima.
Amen.
Amina.
Everyone that is blessed,
Kila mmoja ambaye amebarikiwa, haleluya, atamuhimidi Bwana.
hallelujah, will praise God. Everyone that will cross River Jordan,
Kila mmoja ambaye atavuka mto Yordani,
everyone that crossed the Red Sea,
kila mmoja ambaye alivuka bahari ile ya Shamu aliuona wokovu wa Bwana
saw the salvation of the Lord, and they were quickened to praise the Lord.
na wakahuishwa waweze kumsifu Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we shall yet praise God also.
Na sisi tutamuhimidi Bwana daima hata siku hiyo itakapofika,
Even when that day shall come, when we shall walk in the streets of gold,
wakati tatembea katika barabara zile za dhahabu,
when we shall have overcome the world completely.
tutakapokuwa tumeushinda ulimwengu kwa kikamilifu.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi, wakati machozi yetu yatapanguzwa.
When our tears will be wiped, praise God, we shall yet praise God.
Sifuni Bwana. Sisi bado tutamsifu Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But even now, we have the opportunity even to praise God.
Lakini hata sasa tuko na nafasi hata ya kumsifu Mungu tukiwa bado hai katika dunia hii, kama watu waliobarikiwa wa Mungu, tunafaa kuonyesha utukufu wa Mungu.
While we are alive on this world, as a blessed people of God, we should show forth these praises. Thank you, Jesus, so that He can bless us.
Asante Yesu, ili yeye aweze kutubariki.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want us to sing.
Nataka tuimbe.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Amen.
Amina.
So that we continue.